Most Jakababa or 1 hour. Mr. Speaker, leo ni siku kubwa kwetu. Kama fan wa Manchester United tunajua tutawin. Wacha niende kwa mada, Mr. Speaker. Then kesho itakuwa Obinna live. Mr. Speaker, nimesikia watu wameongea uzuri ya Trump, lakini mimi kama Mos Jakababa 1 hour, Trump ni kama Rigathi GACHAGUA. Tuache kudanganyana hapa. Trump ndiye ako na ukabila kushinda kila mtu.
Dikteta.
Na huyu Mr. Speaker, wacha
Ah, hii hata ni ya.
Oh, Mr. Speaker, Mr.
Wewe bwana tulia kule.
Speaker, venye usiku wa manane atanisumbua venye nitaongea mingi. Hiyo nimekuambia free.
Tuongee umo sababu
You I think watu walikuwa hapa hawakuwa na alikuwa amesimama tu.
Bwana tulia chini.
Mbona pia ameanza. So, Mr. Speaker, mimi kwa hapo kwa mambo ya Trump, ati Trump akiwa president huko Amerika ati atatusaidia Wakenya na nini? Mr. Speaker, mimi naongea kama Mkenya na mimi hata hakuna akili yangu hata siku moja nitaenda Amerika. Naongea kama Mkenya. Mr. Speaker, wacha niende kwa mambo ya Raila Amolo Odinga kwa Mama Ng'ang'a. Mr. Speaker, I think mwenye anasifu William Samoei Ruto anasema ati William Samoei Ruto hata simame na nani Ruto atashinda.
Order, order.
Inafaa apelekwe Mathare apimwe akili yake. Maybe sio na ingine sio Mkenya. Mkenya mwenye anatoka asubuhi anaenda kutafuta. Hawezi kuja aseme ati Ruto tano tena. Kumbavu wewe. Tumia akili. Wakenya wanateseka na bado wanakuja hapa kutuambia ati William Samoei Ruto hakuna mwenye anaweza mtoa. Nani alijua mwenye ataenda nyumbani? Nani alijua? So, Mr. Speaker, mimi nimeshangaa. Juzi nimesikia President William Samoei Ruto anasema ati mwenye alifanya hakuwa anafanya kazi ni Rigathi GACHAGUA. Ni kama alisahau kile alikuwa anataka kusema. Ruto, ungetuambia mwenye alifanya si kuiba vizuri ni Rigathi GACHAGUA, sio kufanya kazi. Ungetuambia mwenye alifanya si kuiba vizuri ni Rigathi GACHAGUA.
Hiyo ni ukweli.
Na sasa nimechukua deputy wangu mwenye nikisema kitu anasema yes sir. Sasa amechukua Kindiki. Kindiki hawezi ongea.
Na ni lawyer.
Na
Alikuwa na baba.
Order, order.
so Kindiki hapo umewekwa kama picha. Ruto amekuweka kama picha. Lakini Ruto ndio president na Ruto ndio deputy president. Anafanya vitu ngapi? Vitu mbili. So mambo yale mnakuja hapa kutuwekea uoga. Hata kuna mwenye anaweza toa Ruto 2027.
Ruto anakaa hapo.
Iko.
Ruto ndio president.
Iko.
Ruto ndio president.
Iko. Mende itamtoa.
Kama mwende utakuwa president.
Sikia mwende wazimu. Ati Mudavadi atoe Ruto 2027.
Nenda uokote moja.
Uongo.
Uongo.
Mudavadi hawezi. Mr. Speaker, hii Kenya kuna wenyewe. Memba mwenye ametoka kwa floor, mwenye nimemfuata, amesema vizuri ati hao kama Bantus. Ati hao kama Bantus. Na kuambia hapa ni kwa Jacaranda, hii Kenya kuna wenyewe. Na wenye Kenya ni watatu. Hao wengine wote ni others.
Wakenya number 1 ni Wakikuyu, Wakenya. Number 2 Wakalenjin. Number 3 Wajaluo peke yao ni Wakenya. So hao ndio wanajua, hao ndio wanajua uongozi ya Kenya. Sisi kama Wajaluo hatujaipata, lakini tuko karibu tu, tumalize kidogo tu tupate. So William Samoei Ruto, nakuambia nikiwa hapa Jacaranda leo, rafiki yako mwenye uko naye karibu huyo Raila Amolo Odinga, ikifika 2027 huyo ndiye atakupeleka nyumbani, si mtu mwingine, ni huyo atakupeleka. Wacha Raila aende AU alose, utajua kwa umbwa ni nje, utajua kwa umbwa ni nje. Saa hii hatukupigia William Samoei Ruto kura, na maendeleo ni wapi? Juzi nimeona William Samoei Ruto, unajua maombi alikuwa anataka Mount Kenya. Saa hii watu wa Mount Kenya hawezi enda. Saa hii anaenda kwao kanisa. Sio ameenda Sunday ako Sugoi kwao kanisa. Hawezi enda Mount Kenya. Lakini maendeleo ni Luo Nyanza. Sasa hii pia umesikia hapo kwa Kindiki anataka. Wacha nikwambie free. Ati hapo kwa nafasi ya Kindiki interior, baba apate, aweke mtu wake asubuhi na mapema, Ruto nyumbani na Raila Amolo Odinga. Juruta na kuogopa, mufinye kwa kona, mwambie akupee. Akikupea tunajua 2027 kuna mambo ingine. Hii mambo ya EU unasema hapa, hii mambo unasema hapa ni EU, hizi na hakuna. Hata hatutaki mambo Raila, hatutaki mambo ya EU, achana nayo. Hii tuhusu inatusaidia na nini? Hakuna. Baba, rudi tu hapa Kenya. Na mwenye anasemaga hata tupigage kura, ukweli hatupigage, lakini raundi tutapiga. Raundi tutapiga. Mr. Speaker, dakika moja ni ya mwisho nikimalizia. Mr. Speaker, ningependa kuambia Wakenya sasa hii watu wanakufa ovyo ovyo, na ni term ya William Samoei Ruto ngapi?
Huyu haelewagi, si kupenda kwake haelewagi.
Ya kwanza. Na uniambie sasa, William Samoei Ruto aende tena
Ni mandazi.
miaka ingine, kama Kibaki ameenda 10 years, Ruto ameenda 2 years. Ukiangalia wenye wamekufa kwa wenye walikufa kwa nafasi wa nani ya Kibaki ama ya Uhuru kwa miaka 10 ni wachache. Ukipiga ya William Samoei Ruto ameenda miaka ngapi? 2. Na wenye wamekufa kwa serikali yake ni wengi kushinda mwenye ameenda 10 years. So mnatuambia hapa ati Ruto tano tena. Wakenya, kama una kura chukua kura. Raila is back again. Baba is back. Na sahi ako strong kushinda hapo nyuma. Mwenye alikuwa anaribu Raila Amolo Odinga ni Martha Karua, alikuwa anampea pombe kila mara. Sahi baba ako strong. Martha aliweka Raila wakati hivyo Raila amelala. Kidogo tu Raila amelala. Ameweka yani Ogeta na Kazimu kila mara kupea Raila sweet. Kila mara kupea Raila sweet. So 2027 Raila bado yuko kwa ballot. Yeye natoa Ruto. Na watu wa Mount Kenya si hata tunawabembeleza. Naambia ni kwa Jacaranda. Mupende msipende. Candidate yenu 2027 Sio mwingine mbali Raila Amolo Odinga. Wakamba, mko, lakini mnajua tu vizuri Kalonzo hawezi. Wakamba, naomba kunyenyekevu. Wakamba, naomba nyinyi kwa unyenyekevu, mtu support mara ya mwisho.
Eh, na.